Wachezaji wako maarufu waliokuwa wakati ule, ukiacha wakina Lackson wote wanawajua, lakini kuna wengine wanasema da, huyu bwana huyu akiwepo uwanjani nakuwa na matumaini.
Alikuwa kijana mmoja anaitwa Mteze John. Huyu mtoto Mteze John sio Lungu huyu.
Huyu Nteze John Lungu,
Huyu kijana aliitwa jina la Mteze John, ni marehemu sasa hivi, Mungu amweke mahali pema. Alikuwa huyu mtu ni fundi sana. Ni fundi sana wa mpira. Maana siwezi kutoa mfano jinsi huyu mtoto alikuwa anacheza mpira. Alikuwa fundi sana. Maana hata historia ya Bwana Bocco, Bocco sasa tumemchukua Cosmopolitan.
John Bocco, Captain Fantastic.
Tumemchukua Cosmopolitan daraja la tatu. Tumecheza mpira wapi magereza, tukafunga goli 2-1, Kiboko kasumbua sana. Ndio hapo uhusiano wetu kati sisi na Bocco. Wakati atoka shuleni nampokea pale, anakuja kwa Nasoro Idrisa, tunamchukua tunakuwa nayo, hatimaye mpaka tumepanda naye daraja akiwa kama ni captain Pawasa kipindi kile.
Aha, kwa wakati John Bocco anakwenda Azam FC, captain alikuwa Boniface Pawasa. Kitasa.
Kitasa.
Okay.
Tulikuwa naye Boniface Pawasa na baadhi ya wachezaji wengine waliotusaidia kutoka Kamba Rufo, kutoka Simba alitusaidia. Kuna vijana kama Saleh Hilali alikuwepo Yanga kaenda nini Mlandege, tulikuwa naye tumepanda naye daraja.
Steven Musa. Steven Nyenge Musa.
Steven Nyenge yule, Nyenge tulikuwa nao. Wamekuja kutupa kampani. Malota Soma tulikuwa naye kika tukimbia. Hakuja kucheza mpira.
Selemani Matola.
Matola tulikuwa naye lakini katukimbia. Hakucheza mechi akatukimbia. Lakini hao wengine kina Steven Nyenge, kina nini, kina Saleh Hilali, Pawasa, wote tulikuwa nao pamoja.
Okay, kulikuwa na yale mashindano ya mkoa wa Dar es Salaam, finali na Mission Kota.
Yeah.
Ndanda Sports ya Mission Kota. Unaikumbuka ile?
Naikumbuka Benjamin.
Benjamin Mkapa. Hebu tupe kile ambacho unakumbuka yale mashindano.
Yale mashindano ilikuwa ni finali. Si ya kujitangaza kama bingwa ni nani. Baada ya pale finali wale jamaa, kuna kijana wetu mmoja huwa anavaa kama shehe fulani hivi. Lakini mebaji pale Mzizima. Baada ya pale wakamwona kama yule ni mchawi, ikabidi wampige jamaa. Watu hawakukubali kwa sababu Azam Kitwana Manara tulikuwa naye Kitwana Manara na polisi pale. Akasema hawa
Kitwana alikuwa kama nani wakati huo?
alikuwa diwani. Akasema hawa Azam hawa jamaa hawajui. Azam wana watu kila kona, Tandika, Mbagala, Manzese, wapi. Kweli tukawavamia kwa sababu sisi tuliandaa jeshi zima. Watu kutoka Mzizima, kutoka Tazara, kutoka Kipawa. Kwa hiyo ile Tazara ile pale Benjamini ilikuwa imejaa watu wa Azam. Kwa hiyo tukakimbiza wale mpaka tukavusha barabara, tukawa tunatawala wenyewe ule uwanja. Goli la kwanza refa kakataa, goli la pili refa likakataa, goli la tatu hana jinsi, limepigwa mbali sana. Mtoto mmoja anaitwa Musalumbi. Umeona bwana?
Tia zote mbili.
Kati ya zote goli tatu zote peke yake huyo. Lakini mbili zimekataliwa, moja ndio lilikubaliwa. Na hilo moja limekwenda mpaka dakika ya mwisho.
Mabingwa.
Tukawa mabingwa.
Mbele ya Idi Azani.
Idi Azani ilikuwepo pale.
Mwalimu Mingange, hebu niambie, najua picha ya kuwaza kwamba wakati ule Azam labda inaweza kuja kuwa lidude kubwa kama lilivyo sasa ilikuwa ndogo sana. Lakini matarajio yalikuwa nini kwako wewe? Na kwa sababu uwanja wanatumia watu wengi, uwanja ambao walikuwa wanakodisha, watu wengi wanakuja kutumia, lakini katika watu walikuwa wanakuja kukodisha uwanja na kuutumia, wewe makadirio yako kuona kwamba hii timu inaweza kufika huko mbele ikawa timu kubwa sana, ukiacha kwamba ni timu ya kampuni, kuna vitu vingine vyote vilikuonyesha picha yote?
Kwanza nilikuwa na imani na Idrisa Nasoro. Unajua mtu mwadilifu unamuona mnapozungumza, anapokuja kuhitaji kitu, nikaona ni mtu ana maono na anataka kutengeneza kitu. Kwa hiyo alipohitaji msaada upande wangu, mimi niliona hakuna sababu ya kutokumsaidia. Kwa sababu nia ya watu wa mpira ni kuwainua vijana, na yeye alikuwa anajenga uwezo wa vijana kucheza mpira kwenye kampuni ambayo ina uwezo kiuchumi. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimemuona ni mtu ambaye anataka kusaidia mpira wetu. Kwa hiyo maono hayo nilikuwa nayo kwamba huyu anaweza akaenda siku moja akatengeneza kitu kikubwa katika nchi hii.
Maisha yakapita, Azam ikaenda, likawa lidude kubwa kama lilivyo sasa, wewe ndio ukawa sehemu yake, ukarudi sasa kuwa kocha, lakini ukawa kocha wa vijana. Hebu nataka kujua kuhusu vijana ambao wanatajwa sana sasa, unaowakumbuka wewe uliwafundisha wakina nani?
Wako wengi. Unajua Idrisa Nasoro alinipigia simu mwaka 2017 akanihitaji kwamba nije kutengeneza timu yake ya vijana. Kwa mwaka wa kwanza nilikuta timu ishatengenezwa, tukaenda kucheza Dodoma mashindano hayo tukaishia nusu finali. Lakini nikashauri kwamba nisajili mwenyewe wachezaji. Idrisa wakati akiwa mwenyekiti akaniambia basi fanya unavyoweza. Tukasajili wachezaji na kundi hilo ambao niliwasajili mwenyewe.
Yuko huyu Jackson Samuel Unditi, yuko Lusajo Mwaikenda, yuko Nevatus Dismas, yuko Omari Banda, yuko Wilbo Maseke, wako wengi, siwezi kuwakumbuka wote.
Nataka kujua sasa uliwapataje, manake kupata wachezaji sio kitu rahisi. Kila mtu akaona hii cream uliotaja hapa ni cream bora sana, wakiwa wanacheza nyumbani, wakiwa nje, ni wachezaji wazuri sana. Uliwapataje? Miroshi ulimpataje Novatus Dismas?
Miroshi, timu yetu ya under 12 walikwenda Arusha. Manager Lackson alipokwenda Arusha akamuona yule Miroshi. Akaja akaniambia, mwalimu, nimemkuta kijana mmoja anapiga mguu wa kushoto mzuri sana. Nikamwambia niletee. Bahati mzuri alikuwa kwenye academy moja kule Arusha inaongozwa na mtu mmoja anaitwa Alfred. Na nilikuwa namfahamu Alfred. Kwa hiyo akaja hapa, nikamwambia lakini afikie nje mpaka nimuone nimpitishe. Kweli alipofanya mazoezi asubuhi nikamwona mchezaji mzuri, nikamuingiza kambini siku hiyo hiyo. Kwa hiyo yule alikuja kama namba 3. Lakini nilivyomuona kimo chake na uwezo wake nikaona nimemnyima nafasi ya kucheza. Unajua namba 3 na kucheza midfield, midfield anakuwa na eneo kubwa sana. Kwa hiyo nikamhamisha midfield. Kwa hiyo huko ndo nilikoanza naye.
Lakini huko makocha wengine wamemrudisha namba 3 sasa hivi, anacheza namba 3 huko.
Sahihi. Unajua matumizi ya mtu yanategemea na mpango wa mwalimu. Mimi mpango wangu namba 3 nikushakuwa nazo nyingi. Kwa hiyo nilikuwa namuona yule akicheza katikati nitakuwa na nguvu kubwa. Yeye na Unditi nilikuwa nimemweka katikati, alafu nyuma pale ndo akawa anacheza Lusajo na jamaa mmoja anaitwa Samuel Amos.
Lusajo ulimpataje?
Lusajo, Samuel Unditi, Amos Samuel, hawa niliwapata kwa kuchezesha trial. Tulichukua karibu wiki 2 ndio nikampata Lusajo. Ni kundi kubwa lilikuwa la watu kama 400, ndio nikapata vijana 20. Ndio nilipompata Lusajo. Kwa hiyo na Lusajo nilipompata hakukaa kambini, alikuwa anatoka Ubungo anakuja kambini kwa miezi 2 kuangalia ile mapenzi yake na timu. Kwa hiyo na alifanya hivyo, alifanikiwa hivyo.
Anasota kutoka Ubungo hadi Chamazi kwa miezi 2.
Miezi 2, na akimaliza hapati chai wala chochote. Na nikaona kweli huyu kijana anataka kucheza mpira. Ndio nikamuingiza kambini.
Heshima kwako sana Lusajo. Heshima kubwa sana na ni mfano kwa vijana wengi sana kutokata tamaa. Ukipata nafasi itumie, itafute mpaka mwisho, ukiipata itumie, thibitisha uwezo wako. Kuna kijana mwingine Abdurazak Hamza Mohamed. Naye alifanya vizuri na akacheza vizuri hapa Tanzania na timu ya taifa pia, walikwenda wakashinda ubingwa kule Ethiopia ule under 13, under 23. Sasa hivi yuko Afrika Kusini. Yeye ulimpataje?
Abdulrazak Muhammad Mbaraka huyu alikuja, sikujua alifikaje hapa kambini, wakati mimi nafundisha under 20 na Cheche anafundisha under 17. Nimekaa juu nikawa naangalia wachezaji wa under 17 wanavyocheza, kwa sababu wanaopata kuonyesha uwezo huwa nawachukua kuwaingiza under 20. Akaingia yeye kipindi cha pili, lakini nilimuona yeye ni mkubwa kuliko wale walioko pale. Akacheza, baadaye sikumuona tena hapa kambini. Wakati tumekabidhiwa timu kubwa mimi na Cheche, ule mwaka aliondoka Sioba. Nikamuuliza 2018 nikamuuliza Idi Cheche, yule kijana nilimuona siku ile nilimuingiza half time, mbona simuoni pale kambini?
2018
Akaniambia nimeshamrudisha. Nikamwambia hapana, mimi namuhitaji, nipe namba za simu. Akanipa, nikamuita, akarudi kambini, nikawa naye. Kwa bahati mbaya sasa, baada ya kukaa naye mwezi mmoja, mimi nikawa mkataba wangu umeisha. Lakini namshukuru Lackson. Yule mtu Agrey alishauri aende Mbao, wakati wa Morocco anafundisha Mbao. Mimi nilizuia asende Mbao kwa sababu nilimuhitaji sana nimuendeleze. Na Lackson aliniunga mkono. Kwa hiyo akuondoka. Nilipokwenda Ndanda nikamchukua nikaja naye Ndanda. Na nikamwambia mpeni mkataba huyu ili asitoke hapa. Wakampa mkataba wa miaka 3. Kwa hiyo nikaenda naye Ndanda, nafikiri watu wengi wamemjua akiwa Ndanda. Nilimwamini akiwa na Abdul Sopu. Abdul Sopu na yeye ndo katika vijana ambao niliwaleta pale na walionyesha uwezo mkubwa Pale Ndanda, na huo ndo walipoanzia maisha yao ya mpira.
pale Ndanda. Bila shaka umeyajua mengi sana, na mtu kama huyu ukimchokoza chokoza na nakumbuka na wengine atataja wengi sana hapa. Nasikia hata Baraka Majogoro naye kijana wako.
Baraka Majogoro yule alitokea Makongo. Nilipokwenda prison alikuwa hapati nafasi ya kucheza. Lakini mimi niliona na kipaji, kwa hiyo nikawa namchezesha mimi. Na moja ya sababu ya kuondoka prison watu hawajui, na yeye Baraka Majogoro ilikuwa moja wapo, kwamba kwa nini namchezesha baada ya kumchezesha Jumane Elfadhili. Lakini mimi nilikuwa naamini sana kwenye vijana wadogo ambao wanaweza kucheza mpira. Nikaamua mimi wakaterminate ule mkataba wangu, na kulikuwa na sababu ambayo siwezi kuziweka wazi. Nilipoondoka Baraka akasema mimi naondoka na wewe.
Hakukubali kuendelea kumaliza ule mkataba wake miezi 6. Aliondoka yule na viongozi wakaamua kumwacha kwa sababu akajua hana faida yoyote. Nikawa nakaa naye nyumbani kwangu. Kakaa mwezi mzima, nikamtafutia timu ya kwanza hapa Dar es Salaam, nikamtafutia African Lyon. Akacheza African Lyon kwa nusu msimu. Baada ya hapo nikamtafutia Ndanda. Kutoka Ndanda ndo akaenda timu ya Mtibwa. Hiyo ndo hali halisi ya Mbaraka Majogoro.
Umeona eh? Kila ukimchokoza kuna vingine vinakuja vingi sana huyu mzee. Huyu mzee sio kumchokoza sana, tumuache. Mimi naomba niwashukuru sana wazee wangu, mmenipa story nzuri sana na watu wanavyoiona Azam FC na kuwa wajue kabisa kwamba nyinyi mna mchango mkubwa sana kuifikisha hapa ilipo. Mwenyezi Mungu awalinde sana, na kwa heshima yenu vijana wataendelea kupambana, timu izidi kukua sana.
Sisi tunashukuru sana.
Ukipata nafasi ya kumwambia nahodha Azam FC neno moja tu, ungemwambia nini?
Ningemwambia nahodha ni kiongozi. Ukiwa kiongozi ni lazima uwe mfano kwa wenzako, kwa sababu bila wewe timu itakuwa haiendi. Sababu wewe ukiwa mfano wengine wataiga, lakini ukiwa mfano mbovu basi timu nzima itakuwa mbovu. Tupambane, tupambane.
Nahodha Azam FC, message sent, hopefully is delivered to you. Asanteni sana.
Na hadi kufikia hapa tunahitimisha kipindi chetu kwa leo. Hadi siku nyingine, Azam FC, timu bora, bidhaa bora.